Kwa stori zenye vitamin usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Milers Choice. Baada ya kusubscribe, usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo pembeni. Asante.
Yes, bana, hizi ni details kutoka 255 Tanzania and of course inaitwa Milers Choice TV, good choice for everybody. So heshima nyingi ziende kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu, na kama bado huja subscribe unaweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini na kutune notification kwa kuweza kubonyeza alama ya kengele hapo pembeni. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata zile stories zetu tunazozitupia YouTube. Unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata kama pale tu utakuwa umetune notification kwa kubonyeza alama kengele hapo pembeni. Okay. Yes, bana, story ambayo nimekuletea mezani leo inamhusu mwanadada Jacqueline Wolper. Bana, Wolper ameweza kufunguka kwamba anahitaji mwanaume ambaye anahisi kwamba ataweza kudumu naye na ataweza kupata naye mtoto na vitu kama hivyo, maana anahisi kwamba umri wake umeweza kuenda kwa sasa na anahitaji mtoto na dream zake ni kuwa na watoto kuanzia 4 na kwenda mbele. Sasa anahisi kama wanaume hao wengine wa mtaani wataweza kuzinguana tu, unaweza kupata naye mtoto then mnabwagana, na kitu ambacho akipendi yeye hicho, according kwa hicho kiandika kwamba hataki kuwa single mama. Unajua zile mfano unakuwa na boy hapa, unakuwa na mwanaume then mnapata mtoto then mnatengana. So hataki hicho kitu kuwa na watoto ambao wanakuwa na baba tofauti, kwa mtoto baba tofauti, mtoto baba tofauti, kitu kama hicho hakitaki Jacqueline Wolper. So ameweza kufungua kwamba anahitaji mwanaume ambaye ataweza kupata naye watoto na utajiri ataupata akiwa wenyewe na vitu kama hivyo. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Jacqueline Wolper aliweza kupost video ambayo ni hapa, isikilize. Zeni ukishaisikiliza hiyo video, kuna caption ambayo ameweza kuiandika Jacqueline Wolper, unaweza kuiona hapo kupitia Milers Choice TV. Usikate, sikiliza hiyo video then utasikiliza caption aliyoiandika Jacqueline Wolper. We.
Nataka niwe na mtoto, age go. Age go baby. But who is the father?
Sio utani, ni wakati wangu sasa kwa mwaka huu na mwaka ujao kuwa na mtoto, lakini katika vitu vinavyonikwamisha sio matunzo ya mwanangu wala sio mwanaume, no, wapo wengi kama siafu, ila ni nani? Hakuna kitu kinaniumiza kama masingo mama. Naona mifano mingi sana, asikwambie mtu bana. Hakuna kitu kizuri kama penzi la baba na mama kwa mtoto, heshima, upendo. Na dream yangu ni kuwa na watoto wasiopungua 4, na sitopenda kuzaa na baba tofauti, nataka kuzaa na mwanaume mmoja tu. So ni wakati mgumu sana kozi mimi ni mtu wa hasira za haraka na mtu wa kuchelewa kusamehe, so siko tayari kudili na foolish age tukapotezeana muda na kudili na mume wa mtu nikambembeleza mtoto mwenyewe. No, what I need is the responsible man to call him the father of my kid. Vigezo, ameweza kuandika vigezo hapa. Vigezo namba 1 mpaka 4. 1, asiwe tajiri. 2, awe mchapakazi, ajue kazi na asichague kazi. Nikimwambia leo tunaenda Kariakoo Shimoni, kuna dili ya nyanya imetoka, tukanunue tuuze tupate pesa, awe tayari. Kwa kifupi asiwe bishoo. Namba 3, awe ana hofu ya Mungu na asiwe anavuta sigara wala unga, kilevi chochote ruksa, asiwe star kabila lolote dini wala yoyote. 4, awe msafi full time, asiwe na mtoto umri miaka 30 kuendelea, urefu fupi, uzuri sio tatizo, muhimu vigezo uwe navyo, haijalishi mbaya, maana sipendi wanaume wazuri, haijalishi hauna kazi, tutapambana na kazi yangu mpaka tuwe matajiri. Pia ameweza kushare namba yake ambayo utaweza kutuma picha. Tuma picha hapa. Ni 255 689 21 21 21. So hiyo namba unaweza kutuma picha yako hapo kama unahisi una vigezo hivyo viandika hapo Jacqueline Wolper, ukatuma picha yako then yeye akaweza kusaminisha kama unafaa au vipi. So hiyo ni bonge la ofa, na unajua kwamba bahati haiji mara mbili, kija mara moja hiyo ndo bahati, kija mara mbili huyo sina iteje bana, hiyo sio bahati, au sio? So ni hilo shamba ameweza kuitoa Jacqueline Wolper kwamba anahitaji mwanaume, na kumbuka tu kwamba Jacqueline Wolper ni mmoja kati ya wanadada wazuri kabisa, dada warembo, dada ambao wanachapa kazi na vitu kama hivyo.
Ndio maana tunaona kama anaishi nini, ana gari, ana sehemu ya kuishi nzuri kabisa. So ukijiongeza na mwanaume ukiwa na uko fresh, unaweza mkadumu na Jacqueline Wolper kama yeye anavyotaka, kwamba utajiri mutafute mkiwa nia wawili, hataki tajiri, au sio? So hiyo ni story nimekuletea kupitia Milers Choice TV, good choice for everybody. Mimi naitwa Ezma Millers, Young Favor, Young Much Know, and of course if you know, know route, chap chap wawe.